Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala: mu'talifun muttafiqul khatti faqat wa dhidduhu mukhtalifun fakhsha alghalat. Asema alimamu al-Baiquni mu'talifun hadithi nyingine ambayo ni shabihu wa ile tulioipita, asema ni muttafiq. Kuna mu'talif, kuna hadithi itwa mu'talif. Ni ipi? Asema muttafiqul khatti faqat, ni ile ambayo khati imeafikiana peke yake, khati imeafikiana. Mfano kama vile Abbas na Ayyash. Ukiangalia Abbas na Ayyash, khati herufi ni vile vile zimeafikiana katika uandishi, Ayyash, Abbas. Tofauti ni kuwa labda hapa pako na ba na hapa pako na ye, lakini jengo la tamko linafanana, Abbas na Ayyash, Hatim na Khatim, Hibban, Hayyan na mfano wake. Wadhidduhu, na kinyume cha mu'talif, mukhtalif ni mukhtalif. Fakhsha alghalat, iogope, ogopa kuchanganya. Na hizi zote mu'talif mukhtalif ni aina moja, kwa maana kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita kuwa mu'talif anakusudia hapa lile tamko, mfano Abbas na Ayyash, kiuandishi yale majina yamefanana lakini kinyume chake ni mukhtalif. Kinyume cha haya majina ni mukhtalif, kuna utofauti, kwa sababu Ayyash anaitwa mtu mwingine na Abbas ni mtu mwingine. Hadha huwa alqismu at-tasi wal 20 min aqsami alhadithi almadhkura fi hadha an-nadhmi, wa huwa almu'talif walmukhtalif walmu'talif walmukhtalif. Huwa alladhi, ni ile hadithi ambayo ittafaqa khattan, kumekuwa na muwafaka kiuandishi, walakinahu ikhtalafa lafdhan, lakini kukawa na utofauti katika nini? Utamkaji. Ukiangalia Abbas na Ayyash, yale majengo vile yalivyo katika uandishi yameafikiana, lakini utofauti ni katika utamkaji, kwa sababu huku na ye huku na be, Ayyash na Abbas. Mithlu Abbas na Ayyash wa Khayyat wa Habbat wa ma ashbaha dhalika, na mfano wa hayo. Yani maana yake anna lafdha, tamko, fi tarkibi lkalimati, katika ule mpandamano wa lile neno, wahidu ni mmoja. Shekhe anasema maana yake tukisema ni muttafiq, maana yake lile tamko, anna lafdha, lile tamko, tarkib ni lile jengo lake, vile neno lilivyotengenezeka, lile tamko, fi tarkibil kalima, katika kule kuundika kwake lile neno, wahid, yamefanana. Yani jina Abbas na Ayyash kumekuwa na mpangilio mmoja. Lakin takhtalifu, lakini hutofautiana, fi nutqi, katika kutamka. Fahadha yusamma mu'talifan mukhtalifa, kwa hiyo hadithi hii huitwa ni mu'talif na mukhtalif. Tutofautishe kati ya muttafiq na muftariq na mu'talif na mu'talif na mukhtalif. Muttafiq muftariq tulisema ni majina mawili au ni jina moja, lakini kuna watu wawili wanaitwa jina hilo. Mfano tukawa na watu wawili, mmoja ni dhaifu, mmoja ni thika, lakini wote wanaitwa Abbas, tunasema ni muttafiq. Lakini ni muftariq kwa sababu kuna mmoja ni dhaifu, kuna mmoja ni si dhaifu, au ni muftariq kwa kuzingatia kwamba kuna watu wangapi? Wawili, kuna dhati mbili. Na kismu hii Ni pale ambapo yale majina sasa yameafikiana katika uundwaji, lakini kiutamkaji yamekuwa yana utofauti, na vile vile majina hayo yanatumika kwa watu wawili tofauti. Kwa hiyo Sheikh asema wasumia mu'talifan, na hadithi hii imeitwa ni mu'talif liitlafihi, kwa kule kuafikiana kwake lile jina la yule mpokezi wake, khattan, kiuandishi, na jina la mwenzake. Wasumia mukhtalifa, na limeitwa mukhtalif liikhtilafihi, kwa kule kutofautiana kwake lile jina Ayyash na Abbas, nutqan, katika utamkaji. Wa huwa aidan fi nafsi alwaqti, lakini pia wakati huo huo tunasema ni muftariq. Kwa nini? Liikhtilafihi ainan, kwa kule kutofautiana kwake haya majina, ainan wa dhatan, maanake ni moja, kwa kule kutofautiana kwake dhati ya wale wenye kuitwa yale majina. Kuwa Abbas na Ayyash yameafikiana katika uandishi, lakini yametofautiana katika utamkaji, lakini vile vile dhati ni tofauti, kuwa Abbas ni fulani na Ayyash ni mwingine. Falashkhasu, wale watu, falashkhasu mutaaddiduna, watu ni wengi, fil muttafiqi wal muftariq wal mutalifi wal mukhtalif, watu wanafanana majina katika kipengele hiki. Walakin alkalamu ala alasma, lakini ikiwa mazungumzo ni katika majina, in kanat mukhtalifa, ikiwa yale majina yametofautiana, fasammihi mu'talifan mukhtalifa, basi hadithi hiyo iite nini? Ni mu'talif, ni mukhtalif. Ni mu'talif kuwa yale majina yamefanana kiuandishi, mukhtalif lakini yametofautiana kiutamkaji pamoja na dhati za wale wenye kuitwa. Wa in kanat muttafiqa, na ikiwa yale majina yameafikiana, fasamihi, iite hadithi hiyo muttafiqan muftariqa, kuwa majina yameafikiana lakini muftariqan, yametofautiana katika nini? Dhati. Wa hadha istilahu, na hii ni istilahu katika matumizi ya watu wa hadithi au katika matumizi ya lugha. Wastilahu almuhaddithina, lakini vile vile ni istilahi ya watu wa hadithi. Amrun, ni jambo la yunaziuna alaihi, hawafanyi mzozo juu yake. Kwa hiyo kuita muttafiq na muftariq hii ni kwa istilah, yani katika matumizi yale ya kilugha ya kawaida. Wastilahu almuhaddithina, lakini pia ndiyo istilahi ya watu wa hadithi. Amrun, ni jambo la yunaziuna alaihi, hawazozani katika swala hili. Liannahu, kwa sababu yuqalu, husemwa la mushahata fil istilah, hakuna mzozo katika istilah. Kwa hiyo vyovyote kama utatumia istilahi ya watu wa lugha, kama tulivyoona katika hadithi mudabbaj, kuwa ina matumizi ya kilugha na matumizi ya watu wa hadithi, na maana zote zinakubali. Kwa hiyo hakuna mushaha, hakuna ugomvi katika majina. Idhan, hivyo basi, ma hiya alfaidatu, ni ipi faida, min maarifati hadha alqismi, faida ya kutambua aina hii, min aqsami alhadithi, katika vigawanyo vya hadithi. Naqulu, twasema alfaidatu, faida, lialla yashtabiha alashkhas, ili wasije wakatatiza wakafanana wale watu. Famathalan, mfano, idha kana indana, tukiwa tuna sisi asharatu rijali, wapokezi 10, kulluhum yusammuna Abbas, wote wanaitwa Abbas. Fala budda an narifa, hakuna budi kutambua man huwa Abbas, nani huyo Abbas. Liannahu kad yakunu, kwa sababu anaweza kuwa ahaduhum, mmoja wao ni dhaif, Imma lisui hifdhihi, ima kwa sababu ya ubaya wa hifdhi yake. Pili, imma linaqsi, ima kwa sababu kuna dosari na mapungufu fi adalatihi, katika uadilifu wake. Wa imma lighairi dhalika, au inawezekana walingine lisilokuwa hilo ambalo tumelitaja. Kwa lazima tudhibiti yale majina ili tujue kuwa nani mkweli, nani ambaye si mkweli. Fala budda an naarifa, hakuna budi kutambua man Abbas, ni nani Abbas. Liajli an naarifa, ili kutambua hal huwa maqbulu riwaya, je, riwaya zake huyo za kubalika, au ghairu maqbuli riwaya, au riwaya zake hazikubaliki. Wa hadha albabu, na mlango huu, kad alafa fihi, wameandika katika mlango huu kathirun min alulama, wengi katika wanawachuoni, watakallamu fihi, na wakazungumza ndani yake katika mlango huu kutofautisha majina ya wapokezi. Wa ala raasihim alhafidh Ibn Hajar, na katika wanawachuoni hao ni Alhafidh Ibn Hajari rahimahullahu ta'ala. Fa idha qala qailun, akisema mtu, bi ayi tariqin, kwa njia gani, numayizu hadha min hadha, twaweza kulipambanua hili na hili. Fanaqulu, twasema amma almu'talif walmukhtalif fatamyizuhu yasir, kupambanua ni jambo jepesi. Liannahu mukhtalifun fi nutq, kwa sababu hizi zinatofautiana katika utamkaji. Wala yakunu fihi ishtibahu, wala hakui ndani yake katika majina ya sampuli hii hakuna ishtibahu, kufanana fil waqi, katika uhalisia wake, kwa sababu ni Ayyash na Abbas, kuna tofauti. Illa idha salakna tariqa almutaqaddimina, labda itakuwa ni tatizo idha salakna, tutakapopita tariqa almutaqaddimina, njia ya wale wanaochuoni wa zamani, fi adami lijami, kuto kutia nukta, kuto kutia nukta. Sasa mfano kama neno Abbas na Ayyash, kwenye Abbas ukaondosha ile nukta ya b na kwenye shin ukaondosha zile nukta tatu, zikabakia herufi zenyewe bila ya kufanya ijam, bila ya kuweka kijinukta chochote, ikawa Abbasi ukaondosha kinukta kile katika b na katika shin ukaondosha vinukta vitatu, ikawa iko tupu. Halafu kwenye Ayyashi nako kwenye ye ukaondosha vinukta viwili na kwenye shin ukaondosha vile vinukta vitatu. Je, kutakuwa na utofauti hapo? Unaweza kutofautisha huyu ni Abbasi, huyu ni Ayyashi? Huwezi kutofautisha. Na ndio maana ikawa zamani mtu haruhusiwi tu kuchukua kitabu akapokea hadithi ndani ya kitabu, kwa sababu kuna muda inatokea tashifu, mtu akachanganya wapokezi, labda amekuta sasa maneno yamekaa hivyo, anashindwa kuelewa hapa ni Abbasi au ni Ayyashi, akawa ameweka mtu ambaye labda si. Ndio wanaochuoni wakawa na msemo wao mashuhuri, wakawa wanasema la yu'khadhu alhadithu min suhufiyin, au baadhi ya matamko min sahafiyin, haichukuliwi hadithi kwa mtu suhfi. Kazi yake ni kuchukua kitabu akajisomea mwenyewe. Walikataza wanaochuoni kwa sababu ilikuwa maneno hayajawekwa shakli wala hayana nukta. Sasa ilikuwa mtu hawezi kutofautisha, anaweza akavuruga. Sasa mtu akijulikanwa kuwa anafanya hivyo, basi wanaochuoni inakuwa wanakataza kupokea hadithi kutoka kwa mtu huyu. Ndio Sheikh asema ikiwa tutapita ile madhehebu ya wale wanaochuoni wa zamani, kwa maneno yalikuwa yanakuja vile vile, hayana nukta, hayana chochote, basi hapa ingekuwa ni tatizo. Wal-i'jamu huwa adamu tanqiti lhurufi, ni kuto kuweka nukta katika hurufi. Famathalan, mfano inda almutaqaddimina, kwa wanachuoni wa zamani, kanat, ilikuwa kalimatu Abbas na Ayyash Wahida, ilikuwa neno moja. Liannaha kanat la tushkal, kwa sababu ilikuwa haliwekwi shakli. Ndio maana mfano Imamu Subki akahimiza sana ukiona una tatizo, yani mtu labda amekwenda kwa shekhe wake akasoma maneno mawili kama haya, Ayashi na Abbas, anatakiwa aweke shakli ili isije kumtatiza baadaye, kwa sababu wanawachuoni wa hadithi walikuwa wanasema innama yushkalu ma yushkilu, kinawekwa shakli kile ambacho kinatatiza. Sasa ikawa wanafunzi wanaambiwa ukifika kwa shekhe wako akakusomea labda maneno mawili Abbas na Ayashi, lakini ukiangalia hivi hayana nukta, wewe watakiwa uweke nukta ili baadaye usije kutatizika. Kwa hiyo shekhe asema liannaha kalimatu la tushkal wala tunqat, wala haliweki nukta. Amma inda almutaakhirin fa inna albaba yaqillu, hakika huu mlango yaqillu fihi, hupungua ndani yake alishtibahu, liannahum yujimuna alkalimati, kwa sababu anatia vinukta katika maneno. Amma almuttafiq walmuftariq fahuwa sa'b, hii ni ngumu kidogo. Hata fi zamani almutaakhirin, hata katika zama za mutaakhirin. Lianna ta'yina almuradi, kwa sababu kuainisha makusudio, yahtaju ila bahthin daqiqi, inahitaji upekuzi wa ndani, fi maarifati shakhsi biainihi, kumjua yule mtu mwenyewe, wa wasfihi tamaman, na sifa zake kwa utimilifu. Hii muttafiq na muftariq, kwamba kweli Sheikh asema hii ina ugumu. Muftariq na muttafiq ni Abbasi, ni jina linatumika kwa watu wawili. Hapo ndio pana ugumu, kwa sababu lazima tujue hawa watu wawili ni kina nani, tufanye bahthi, nani mkweli pale, nani dhaifu. Lakini hii mu'talif kiutamkaji tu, kishatamka unajua kabisa hapa ni watu wawili tofauti. Faswara idhan, ikawa hivyo basi, faidatu maarifati hadha albabi, faida ya kutambua huu mlango, huwa taayinu rawi, ni kuainisha ule mpokezi, lilhukmi alayhi, kwa ajili ya kumhukumu, biqabuli riwayatihi, ili kukubaliwa riwaya yake, au biraddiha, au kuirejesha riwaya yake. Walmarju fi dhalika, na marejeo katika hilo, alkutubu almuallafa, ni katika vitabu vilivyotungwa, fi hadha albabi, katika mlango huu. Wa mimma yuinu, lakini pia ni katika vile ambavyo inamsaidia mtu ala taayini rajuli, kumjua yule mtu pale Abbasi gani aliyekusudiwa. Miongoni mwa njia za kumwainisha mtu, maarifatu shuyukhihi, maarifata shuyukhihi ni kuwatambua wale mashekhe zake, alladhi, ambao kwamba yarwi anhum, anapokea kutoka kwao. Wakadhalika maarifata tulabihi, kujua wanafunzi wake, alladhi, ambao kwamba yaruuna anhu, wanaopokea kutoka kwake. Hii itakuwa ni moja ya vitu ambavyo vitakusaidia wewe kutofautisha. Kwa hiyo kama mpokezi labda anaitwa Suleiman, halafu akasimulia hadithi amesimuliwa na Abbas, njia rahisi ya kujua huyu mwanafunzi tujue mashehe zake wote. Kwa hiyo akitutajia Abbasi haraka mno tutakimbilia katika wale mashehe zake. Tukiona labda kuna shekhe aitwa Abbasi, tutaangalia je, alikuwa ni dhaifu au ni mtu thika. Kama ni mtu thika, basi riwaya ile inakubalika. Kama si mtu thika, basi riwaya haikubaliki. Kwa hiyo lakini pia shekhe asema hata wanafunzi pia, muda mwingine utaangalia mpaka wanafunzi wake. Kama ni shekhe pia utaangalia ana wanafunzi wangapi. Hii nayo itakusaidia ili hata tukisikia hadithi pia kutoka kwa wale wanafunzi tukaona kuna jina labda linafanana na watu wengi.